Aliyekuwa shabiki shakiki wa kandanda humu nchini Isaac Juma aliaga dunia mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu. Alikumbukwa katika dimba la Chris Oguso ambalo lilifanyika katika uwanja wa Mahanga, kaunti ya Vihiga. Wakati huo huo, Kidundu FC walitawazwa mabingwa baada ya kuinyuka Lakers mabao 3-0 katika fainali.
Amekwenda mashindano kadhaa katika dimba la mataifa ya bara Afrika mwaka 2019.
Hayati Isaac Juma alipenda sana kandanda maishani mwake. Alishabikia Harambee Stars, Harambee Starlets, AFC Leopards na dimba la Chris Oguso katika makala 11 yaliyopita. Makala ya 12 hakuyashuhudia baada ya kuaga dunia kwa kuuawa nyumbani kwao mjini Mumias, kaunti ya Kakamega mwishoni mwa Januari mwaka huu. Lakini alikumbukwa kwa heshima kubwa katika fainali hii ambayo angalikuwa hai angalihudhuria.
Angalau
Kidundu FC iliinyuka Lakers mabao 3-0.
Ake Mikel.
Vincent Ogola aliweka Kidundu uongozini dakika 38 na kisha kupachika kimiani bao la pili dakika ya 42. Mikel Ake anayeichezea Shabana FC alihitimisha ushindi dakika ya 57. Kidundu ilienda nyumbani na kombe na shilingi 300,000, nayo Lakers ilitia kibindoni shilingi 200,000.
Hii inamaanisha motivation kwetu. Ukiangalia timu yetu imekuwa timu ya vijana wadogo, vijana ambao wako bado ni wa young. So vijana wa young wakishinda kitu kama 300,000 na mabao karibu tatu hivyo, inawa motivate sana na wanaonekana ni kama vijana wenye wanaweza cheza mpira.
Wakati huo huo, Sportive iliilaza Silver Strikers bao 1-0 na kushinda nishani ya shaba na shilingi 100,000. Eugene Silaba ndiye alifunga bao la ushindi. Mikel Ake alituzwa tuzo ya mwanasoka bora wa makala ya mwaka huu. Ian Duncan wa Kidundu aliibuka kuwa mlinda lango bora, naye Benson Kamalik wa Sportive alishinda kiatu cha dhahabu kwa kutia kibindoni mabao 12.
Yanasaidia kwa sababu kuna vijana wengine mashinani hawezi toka kucheza nje, lakini unapoweka games kama hizi wanaonekana. Hii tournament nishawahi toa mchezaji mmoja hapa anaitwa Jack Oluch, atoka hapa akaja timu ya Nzoia. Angalia yule ameenda polisi. Hata nimeona vijana wengine wazuri wako hapa sana na wafuatilia, wakikubali wakiingia Nzoia still itakuwa ni sawa.
Kukosa wasichana mwaka huu, mpangilio ilikuwa ya haraka, na katika ile mipangilio ya sponsor mwenyewe ambaye ni Chris wakishirikiana na Betika, aliona hakuna haja ya kurukisha mwaka because hafla kama hiyo ukirukisha inakosa ladha.
Ukiangalia unaona kwamba tuko kwenye industry ya sports ama michezo, hapo ndio mahali ambapo kampuni ya Betika iko. Kwa hivyo ina make sense kwetu kurudisha mkono na kuinvest kwa michezo aina mbalimbali, tukianza na kandanda, tukienda kwa motorsports, volleyball, riadha. Tunajaribu kuingia katika kila aina ya michezo kuhakikisha kwamba tunashika vijana wetu mkono.
Joshua Makori, NTV, Uwanja Mahanga, kaunti ya Vihiga.